Tusaidiane. Naomba hapa, kaa hapa, kaa hapa, hapa hapa.
Mikono juu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. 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 Mikono juu wote. Hey, hey. Mikono juu. Hapo, hapo, hapo. DJ, achia, achia DJ. Asante sana DJ. Nashukuru sana.
Lengo kubwa za mara mbili au mara tatu, kwa sababu najua kuna vijana wengi ambao wametoka kwenye huu UMITASHUMTA sasa hivi wanachezea timu kubwa, wako huko mjini wanapata 200 300. Kwa hiyo lengo la kuja kutoa hizi ng'ombe sita pamoja na mbuzi wawili kwa ajili ya haya mashindano, pia kuwaongezea jezi zao za wanafunzi ambao watashindana na kuwapa madawati 100 ni kwa lengo sio lengo la kufanya vibaya, hapana, ni kwa ajili ya kuwa motivate wasome, pia wazingatie kufanya michezo kama hivi ambavyo wanafundishwa na walimu wao wa michezo. Lakini kikubwa zaidi ni kuwa inspire kwamba kesho na kesho kutwa wakija wakapata chochote kitu wasisahau nyumbani kwao, wakumbuke kwao, lakini pia wakumbuke kwamba kuna watoto ambao wanakuja chipukizi ambao ndio hawa ambao mimi leo nimewafanyia hiki. Kwa hiyo sihitaji kitu chochote kutoka kwao zaidi ya ninachohitaji ni maombi na wao kufanya vizuri. Sina kingine zaidi ya hicho. Lakini pia ni kumuunga mkono rais wangu mamangu Samia Hassan Suluhu kwa kazi anazofanya, kwa sababu juzi nimetoka kuitambulisha shule ya Mbeya Girls ambayo iko hapo, ameweka zaidi ya bilioni 4.5 Kyela. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mama amefanya makubwa ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu kuna watu ambao wanaona wakimbeza, wengine wakiongea mambo ambayo hayafai. Mimi binafsi siwezi kujenga nyumba ndani ya mwaka mmoja ikajengeka. Kwa hiyo tunahitaji tumpe muda mama ndani ya hii miaka 5 aendelee kufanya vikubwa zaidi ambavyo alifanya. Na zaidi na zaidi naweza nikasema Kyela hatuna haja ya mama kuja kufanya kampeni kwa sababu binafsi tushamchagua. Sidhani kama kutakuwa kuna kingine cha kuzungumza zaidi ya hichi. Asanteni.
Kuna kipa ambaye alikuwa anadaka goli hili, sijui ni timu gani. Huyu naona yuko vizuri sana. Nalo. Huyo kipa yuko vizuri, natakiwa kabla sijaondoka niongee naye. Umesikia? Lakini kitu kingine ambacho ningependa kukizungumza. Mnanisikia watoto? Niongeze kuongea na nyinyi au niache? Sawa, kaka yenu nilizungumza na mkurugenzi wa halmashauri ya Kyela akaniambia kwamba kuna vitu ambavyo mimi kama kijana wa Kyela nilifanya. Katika hivyo vitu nikaguswa kutoa madawati ya wanafunzi wa shule ambazo mko hapa za shule ya msingi, na waahidi kuwapa madawati 100. Mnanielewa? Kitu pekee ambacho ningependa kutoka kwenu, nataka mwasikilize walimu wenu wanachowafundisha, kwa sababu pia mimi kaka yenu niliwasikiliza na ndio maana niko hapa leo. Mnanielewa? Lakini kingine, msiache kile ambacho mnakiamini. Mnaamini katika michezo kuna watu tumetoa hapa, wengine wako huko wanacheza timu siwezi kuzitaja, lakini zipo kubwa, si ndio? Si ndio watoto? Mbona mnaongea kinyonge? Haya, sasa nisikilizeni. Mnanisikia? Mimi kama kaka yenu sina mengi ya kuzungumza, nafungua na mashindano na ninayaruhusu yaendelee. Ila kaka yenu natoka naenda kutafuta pesa kwa ajili ya kuwaletea hayo madawati. Mmenisikia? Basi mimi niwatakie siku njema, nadhani nimemaliza. Jezi, si ndio? Jezi mnazo hamna? Sasa mbona mniambie na kaka yenu niko hapa mbele? Ha? Haya, hapa naongezea jezi kwa timu zote mlizopo hapa. Umenisikia?
Utusaidie tufike huko mbele kama ambavyo wewe umefika, tunatamani tufike huko mbele. Karibu sana. Lakini pia naomba niseme mambo machache ambayo pia Chief Godlove atayafanya. Ni pamoja na zawadi katika ngazi ya wilaya, lakini katika mashindano haya kwenye ngazi ya wilaya kutakuwa kuna kata, kuna tarafa, maeneo hayo yote Mdhamini wetu amekubali kutusupport, lakini ametuongezea na kitu kingine, akasema atatupa jezi. Vijana, mbona hamjapiga kelele? Baada ya kusema hayo, jumla ya zawadi ambayo Chief Godlove pamoja na mengine aliyosema ina thamani ya shilingi milioni 3,500,000, lakini na mengine kama alivyosema jezi ambazo hatutajua zina thamani gani kwa sababu ameahidi atazileta kama zilivyo. Baada ya kusema hayo, niseme yetu sasa yako rasmi. Tuendelee kuburudika, tuendelee kupata afya njema, tuendelee kuondoa stress, tuendelee kujiburudisha kwa sababu michezo tumesema ni furaha. Ni mwisho kabisa, naomba katika mashindano yetu tucheze kwa amani, kwa furaha, kwa kupendana, kwa sababu michezo ni upendo na ni furaha. Baada ya kusema hayo, niseme sasa mashindano yetu yako tayari kwa kuendelea mpaka tutakapofika huko taifani. Asanteni sana.